Kwa karne nyingi binadamu amekuwa akitumia viumbe wengine kwa kazi mbalimbali, wengine kwa ajili ya chakula na wengine kwa ajili ya ulinzi. Kadri muda ulivyozidi kwenda, viumbe hao walianza kuunganishwa na matukio na maana mbalimbali. Ndiyo maana leo kuna viumbe wamekuwa alama inayowakilisha maana fulani. Tuchukulie mfano njiwa. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini ndege huyu amekuwa kwenye nembo mbalimbali ulimwenguni? Mamilioni ya Wakristo ulimwenguni kote wanamhusisha njiwa kama alama muhimu katika imani yao. Vivyo hivyo kwa Waislamu na dini nyingine. Kifupi, ndege huyu amekuwa alama ya amani, utakatifu, usafi na mambo mengi mazuri. Swali letu ni je, kwa nini awe ndege huyu na si kunguru ama tai? Tutafahamu yote kupitia video hii. Tafadhali naomba nikupe sekunde kadhaa uweze kulike video hii, kwani ni muhimu sana. Na imani ushamaliza. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Naomba ufahamu kuwa njiwa kuhusishwa na masuala ya amani au utakatifu si jambo la kiimani au dini fulani tu. Inaaminika ndege huyu amekuwa alama nzuri hata nje ya masuala ya kiimani. Kabla hatujawagusa makundi mengine ya kiimani, wacha nikupe kisa kimoja ambacho kinaaminika kuwa sababu ya njiwa kutumika kama alama ya amani huko barani Asia. Inaaminika zamani sana huko mashariki mwa Asia kulikuwa na wafalme wawili waliokuwa na ugomvi mkubwa uliopelekea waamue kuingia vitani. Kila mfalme aliandaa majeshi yake vizuri na hatimaye siku ya vita ikafika. Mfalme mmoja wakati akijiandaa kwenda vitani, mama yake akamwambia katika kofia yake kuna njiwa amekaa. Mfalme akamuuliza mama yake afanye nini. Mama yake akamwambia aende vitani bila kofia, asimuondoe njiwa huyo katika kofia yake, kwani ni alama ya amani na usafi. Mfalme akakubali, akaamua kwenda vitani hivyo hivyo. Wakati majeshi ya pande zote mbili yamefika katika uwanja wa vita, mfalme akafika bila kofia. Sasa mfalme wa upande wa pili akamtuma mtu aulize, kwa nini mfalme hajavaa kofia yake? Mtu aliyetumwa akajibiwa na kurudisha jibu kuwa mfalme hajavaa kofia kwa kuwa hakutaka kumwondoa njiwa katika kofia yake. Mfalme huyu aliyeuliza akasema kama mfalme huyu ana moyo mzuri kiasi kwamba ameshindwa kumwondoa njiwa katika kofia yake ya kivita, basi mtu huyu ni mzuri, hakuna haja ya kupigana naye, nilimjaji vibaya. Hivyo wafalme wawili wakaitana na kufanya makubaliano ya amani yaliyozuia vita baina yao. Hii inaaminika kuwa sababu ya njiwa kuanza kutumika kama alama ya amani na usafi barani Asia. Sasa turudi katika masuala ya kiimani. Wakristo kupitia kitabu kitakatifu cha Biblia wanapata kusoma kisa cha mtu aliyeitwa Nuhu, ambaye kwa maelezo ya Mungu alitakiwa kujenga safina itakayomtunza yeye na familia yake na viumbe wengine watakaochaguliwa wakati wa gharika kubwa. Baada ya gharika kupita, Nuhu akamtuma njiwa aende na safina kuangalia kama maji yamekauka. Hivyo njiwa anaenda huko na baada ya muda anarudi na jani kuashiria kuwa yamekauka. Hivyo njiwa kuhusika katika tukio hilo muhimu ilimfanya kuwa moja ya viumbe wanaohusishwa na amani. Biblia katika Agano Jipya inaeleza kisa cha kubatizwa kwa Yesu Kristo. Katika tukio hilo, baada ya Yesu kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Biblia inaeleza kuwa Roho Mtakatifu akashuka toka mbinguni kwa umbo la njiwa. Haya ni matukio muhimu kwa Wakristo na yanaaminika kumfanya njiwa kuwa moja ya viumbe wanaoheshimika sana. Ndiyo maana hivi leo ukienda katika makanisa mbalimbali au katika michoro inayoelezea mambo mbalimbali katika Biblia, lazima umuone njiwa. Katika Uislamu pia njiwa anaheshimika sana kutokana na hadithi ya kuwa Mtume Muhammad alisaidiwa na njiwa kuwapoteza maadui waliokuwa wakimfuatilia. Inadaiwa kuwa katika tukio hilo Mtume alijipa hifadhi katika pango, na ndipo njiwa na buibui wakatumwa katika mlango wa pango hilo. Njiwa alitakiwa kuweka kiota na buibui alitakiwa kuweka utando. Viumbe hao walitakiwa kufanya hivyo ili kuwaaminisha wanaomfuatilia Mtume kutoingia katika pango hilo, kwani watakapoona utando wa buibui na kiota cha njiwa wataamini kuwa Mtume hawezi kuwa humo, kwani viumbe hao mlangoni hawapendi usumbufu na ni ishara kuwa hakuna mtu aliyeingia katika pango hilo. Na hii ndiyo sababu njiwa anaheshimika sana katika Uislamu, na ndiyo maana ni kawaida kuona makundi ya njiwa wakilishwa katika misikiti mbalimbali duniani kote. Sasa kwa nini ndege huyu anaonekana katika matukio haya muhimu?
Je, ana sifa gani ya ziada? Wacha tuangalie mambo mbalimbali kumuhusu njiwa, pengine tunaweza jua umaridadi wake. Lakini naomba nikuulize, hivi umesha subscribe Bongo Fasta? Kama bado, naomba nikuulize, unafanya nini mpaka sasa? Utakosa mambo mengi ndugu yangu. Hebu bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, lakini pia usiache kulike video hii. Haya, tuendelee na masuala ya njiwa. Namba 1, njiwa hapotei. Moja kati ya uwezo mkubwa na wa kushangaza kuhusu njiwa ni kujua ramani. Yaani wana uwezo wa kusafiri mpaka umbali wa maili 1300 bila ya kupotea. Yaani unaweza kumpeleka njiwa umbali wa maili hizo zote, eneo ambalo hajawahi kufika kabisa, lakini ukimwachia tu ana uwezo wa kurudi nyumbani kwake bila shida yoyote. Wataalamu walijaribu mpaka kuwazungusha zungusha njiwa ili wasijue ni upande gani wanaelekea, lakini walipowaachia walirudi nyumbani bila shida. Mpaka leo haijafahamika njiwa wanawezaje kujua uelekeo kwa usahihi namna hiyo. Namba 2, njiwa peleka salamu. Waswahili wana wimbo ulio na maneno kuwa, ewe njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Kama ulizani huu ni utunzi tu wa kufikirika, basi leo napenda ufahamu kuwa kuna ukweli ndani yake. Kabla ya ujio wa teknolojia mbalimbali za kutuma ujumbe kote duniani, njiwa walitumika sana kufanya kazi hiyo. Kutokana na uwezo wao wa kujua uelekeo kwa usahihi, kasi yao na uwezo wa kubeba uzito mpaka 10% ya uzito wao, njiwa walikuwa wakitumika sana kupeleka ujumbe. Katika karne ya 5 huko Misri na Syria, njiwa walikuwa wakitumika kupeleka jumbe mbalimbali. Katika mashindano ya Olimpiki ya kale, njiwa walikuwa wakitumika kupeleka matokeo ya mashindano kwa mashabiki walio mbali na eneo la tukio. Nilishawahi kukuandalia video kuhusu familia tajiri inayodaiwa kumiliki benki za dunia, familia ya Rothschild. Inadaiwa kuwa familia hii pia hapo kale sana walikuwa wakitumia njiwa ili kupeleka ujumbe kuhusu mambo ya uchumi. Kutokana na hilo, walikuwa wakipata taarifa kwa haraka na hii iliwasaidia kukuza sana biashara zao. Namba 3, njiwa wana akili sana. Wataalamu waliamua kufanya utafiti juu ya uwezo wa kiakili wa ndege mbalimbali, na ilipofika kwa njiwa, waligundua kuwa tofauti na ndege wengine, njiwa walikuwa na uwezo wa kutambua sura zao pale wanapojiangalia katika kioo. Lakini pia walikuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya picha na kitu halisi. Lakini pia waliwashangaza wataalamu kwa kuweza kutambua na kutofautisha sura za binadamu. Namba 4, njiwa hawana madhara. Katika historia ya ndege wote duniani, ilithibitika kuwa njiwa ndio ndege pekee wasio na madhara hata kidogo. Yaani hawana historia ya kumshambulia binadamu. Wanapenda amani sana, na hii ndio sababu walikuwa ndege wa kwanza kabisa kufugwa na binadamu. Mpaka hapo nadhani unaweza kuona utofauti wa njiwa. Naomba nikuulize, je, ushawahi kuwaona njiwa watoto? Kama ushawahi kuwaona niandikie kwenye sehemu ya comment, na kama hapana niandikie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.